Mtakatifu wa siku.
Tarehe 10 ya mwezi Julai twakumbuka Mtakatifu Felista na wenzake wafiadini. Mashahidi hawa waliuawa mjini Roma wakati wa Mfalme Antonini, ndugu saba na mama yao Felista ambaye alikuwa mjane mcha Mungu. Baada ya kifo cha mumewe, Felista aliyatolea maisha yake kumtumikia Mungu bila kuolewa tena, akitumia muda katika kusali na kufanya matendo ya huruma. Kwa mfano wake na watoto wake, watu waliokuwa wanaabudu miungu mingine walimwamini Mungu na kuwa Wakristu, wakiachilia mbali imani zao za kipagani. Hii iliwafanya makuhani wa dini za kipagani kukasirika na kumwarifu mfalme kuhusu ujasiri wa imani wa Felista katika kuishi maisha yake ya Kikristu. Wakamwambia mfalme kuwa miungu inayolinda na kuongoza dola za Kiroma imekasirika, na hivyo wakamshauri mfalme kuwa ili kuwatuliza inabidi kuwaua Felista na wanaye na kuwatolea sadaka miungu hiyo. Publius, msaidizi wa karibu wa mfalme, akawatia nguvuni Felista na wanawe na kuwaleta mbele ya mfalme. Akamwambia Felista, wahurumie wanao, bado ni vijana na wana ndoto nyingi katika maisha yao. Felista akamjibu, huruma ya namna hiyo si ya kimungu, na kama nitawahurumia nitakuwa mama mkatili kuliko wote kwa wanawe. Akawageukia wanawe na kuwaambia, wanangu, akaangalieni mbinguni mahali ambapo Yesu Kristu na watakatifu wake wanawangoja. Muwe waaminifu katika upendo wake, pambaneni kwa ujasiri kwa ajili ya roho zenu. Publius akachukizwa na maneno ya Felista, akaamuru wapigwe na kuteswa, na kisha akawaita watoto wake mmoja baada ya mwingine, na akajaribu kuwashawishi kwa ahadi nyingi ili wakubali kuabudu miungu wa kipagani, lakini hawakufanikiwa. Wale ndugu wakahukumiwa wapigwe mijeledi na kisha wakapelekwa rumande. Baada ya kushindwa kuwashawishi wakana imani yao, aliwakabidhi kwa mfalme Antonini. Mfalme akaamuru wapelekwe kwa mahakimu tofauti na wahukumiwe kifo, kila mmoja na namna tofauti. Januari alipigwa mijeledi hadi kufa. Felix na Filipo walipigwa marungu hadi kufa. Silvano alinyongwa hadi kufa, na Alexander, Vitalis na Matias waliuawa kwa kukatwa kichwa. Mwishowe mama yao Felista aliuawa pia kwa kukatwa shingo miezi 4 baadaye. Mauaji haya yalifanyika mwaka wa 165. Tafakari. Maisha yanapita kwa kasi, hivyo tunapaswa kutafakari zaidi tutakufa namna gani kuliko kutafakari tutaishi namna gani. Mtakatifu Felista na wenzako wafia dini, mtuombee.
Enyi watakatifu wote, mtuombee kwa Mungu.